Dr. Dennis Muchunguzi, mnasherehekea ushindi wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, ambapo Yanga ilibuka kwa ushindi wa alama 3. Ulibahatika kuwepo uwanjani kwa Mkapa.
Nilikuwepo ndio kwa Mkapa, ndio nilikuwepo kwa Mkapa.
Ndio. Mchezo ulikuwaje, Dokta?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwanza ni ushindi mkubwa, tunashukuru kwamba dabi ya Kariakoo Yanga tumeweza nitumie neno kuwabamiza Simba tunawaonea huruma tunapotumia maneno kuwabamiza, lakini tumepata kweli point 3 na tuliweza kushinda kwa mabao uliyoyaona hayo, na kwa hiyo ni ushindi wa Yanga African Sports Club ambapo nawapa hongera na heko wachezaji wetu, walifanya kazi nzuri sana, lakini wanachama na mashabiki wote wa Yanga African Sports Club tuko katika furaha kubwa kutokea jana mechi ilipoisha hadi leo Jumapili tunaendelea kusherehekea ushindi na tunaendelea kusherehekea wiki nzima, mwezi mzima. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Refa alikuwa fair, uwanja ulikuwa ni mzuri, arrangement zilikuwa ni nzuri, wasimamizi walikuwa ni sawa, kila kitu kilienda vizuri Mkapa, hakuna lalamiko la kitu chochote, kila kitu kilikuwa standby. Watu wa vyombo vya ulinzi na usalama walifanya kazi nzuri kabisa kuhakikisha usalama unakuwepo, na kwa hiyo tulipata soka na burudani nzuri sana Mkapa, ambapo tumeibuka Young Africans kwa ushindi mkubwa ambao tunajivunia nao na ni furaha kubwa sana kwetu.
Okay, Dokta, unawaambia nini? Tupe neno moja kwa watani wako Simba.
Simba ninachowaambia ni hivi, Simba ni timu nzuri sana. Na kwa hiyo kama timu nzuri sana, Simba Sports Club wasikate tamaa. Wako chini, of course tuko juu sisi point, tukifuatwa na Azam, wanakuja wao namba 3, ingawa ukiangalia pointi zetu na za kwao, sisi tuko mara mbili na zaidi ya point walizokuwa nazo Simba, anakuja Coastal chini. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba bado ni timu nzuri tunayohitaji katika ligi na katika michezo yetu. Simba wanaweza kufanya vizuri bado, watani zetu. Kwa hiyo wasikate tamaa. Vijana wa Simba Sports Club walionyesha nao uchezaji mzuri kabisa, hawakupata ushindi ni sawa, lakini walicheza vizuri sana. Simba Sports Club vijana walicheza vizuri sana, na kwa hiyo wanayo nafasi kubwa katika michuano hii ya ligi kuu, lakini hata katika michuano mingine ambayo Simba watacheza. Bado ni timu nzuri, ni timu kubwa tunayohitaji katika michezo, na kwa hiyo waendelee kuwa na moyo na kucheza, na naamini wataendelea kushinda katika michezo mingine.
Mdhamini mkuu wa ligi ni NBC.
NBC ndio.
Ndio. Una lolote la kuzungumza kwa Simba?
NBC Limited mdhamini mkuu namshukuru. Yeye ndiye amedhamini hii na ndiye anaendelea kudhamini ligi kuu. NBC Limited tunamshukuru sana. Bodi ya NBC naishukuru sana. MD wa NBC Limited Teo Sabi namshukuru sana. Management nzima, wakurugenzi wote wa vitengo vya NBC na wateja wote wa NBC Limited nawashukuru sana. NBC ndio wadhamini wakuu wa ligi hii ya Premier NBC Premier League. Walifanya kazi nzuri sana, organization yao ni nzuri, wanaendelea kufanya kazi kubwa sana NBC, na kwa hiyo nawashukuru sana, na pia na waendelee hivyo, na kwa wateja wa NBC na wa encourage, nikiwa mimi pia ni mteja wa NBC, waendelee pia kuitumia benki ya NBC. Kwa hiyo big up board ya NBC, big up MD Teo Sabi na wafanyakazi wa NBC na wateja wa NBC Limited. Nafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na TFF na vilabu katika kuinua michezo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Upo ushauri wako?
Ushauri wangu unaniuliza kwamba Simba wamewahi kuchukua mara 4 na walipitia misukosuko. Tuliwahi sisi Young Africans kupitia misukosuko hiyo, ni kweli. Ninachowaeleza Simba Sports Club ni kwamba hawana haja ya kukata tamaa. Tulipita sisi Young Africans katika hii hali ambayo Simba wanaipitia sasa hivi. Kama nilivyosema ni kwamba mambo ya mchezo, mambo yanakuwa na muunganiko wa mambo mengi ya kiutawala, ya ushirikiano, ya maelewano, ya wachezaji na kadhalika. Haya tumeyapitia Yanga na vilabu vingi vinapitia katika hali za namna hii ndani ya nchi na hata nje ya nchi, tunaona mambo haya yakijitokeza. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Simba ni kuunganika. Simba Sports Club wawe na umoja. Nimeona press conference juzi waliita baadhi ya wanachama wa Simba kulalamikia baadhi ya mambo kadhaa ambayo naamini yako katika uwezo wa klabu kuweza kuyatatua kabisa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Simba wakiwa kitu kimoja, wakasikilizana kati ya wachezaji, kati ya mashabiki, kati ya uongozi na kadhalika, Simba wanao uwezo mkubwa wa kuweza kufanikiwa na hatimaye kuweza kupata kitu kilichokuwa bora katika michezo yao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.